Hey, Arusha, I'm happy to be here. Nairobi sirudi. Hii kwanza nimeingia nyama wapi wapi, mkuu wa mkoa RC Makonda yupo wapi? Ameenda kushughulikia mambo ya kiserikali. Jameni, wanasiasa hawatuliangi. Huyo ndio marketer mko naye number one. Tulipatana naye ndiye ametulaki ndio kuingia, lakini jamaa sha market Arusha to the fullest. Karibu sana, tumekuwa tukiwangoja kwa muda mrefu. Karibuni Arusha, na tukiwaambia kwamba mkiingia chapati za Arusha zilikuwa zatoka. Huko mna export mpaka chapati. You know, chapati tamu alituambia mpaka tukiingia chapati ndio ilikuwa inatoka. Akatupa plan hapa Arusha. Tumeamua kwamba tukivuka mwaka tunaenda kufunga street ili iwe street ya bia. Arusha, kama Mungu aishi hapa, anaishi wapi? Ni wapi unaenda unapata mkuu wa mkoa amewaandalia pombe ya bure? Niamini kama ni Kenya hakuna mtu angeamini. Eti sasa governor amekuja hapo amesema kuanzia sasa, kuanzia kesho tunafunga street mbili ili ziwe street za bia, Wakenya wanywe. Hata kama hiyo pombe iko, Wakenya bado watauliza maswali. Unajua wanasiasa Kenya hawaelewekangi. Nani anakupeanga pombe bure Christmas? Hawa wanatupima eh? Pombe ya bure Christmas, nani anakupeanga pombe ya bure? Hawa kuna kitu wana test na sisi, si ndio? Hey, halafu nyama ya Arusha, Arusha jipigieni makofi one more time kama. Hey. Nyama is one of a kind. Nyama ni smooth, nyama ni soft. Yaani nyama unasikia ni kama iko na misamiati, methali ndani. Nyama ni kama imenyambua vitenzi, nyama imenyenyekea. Arusha mmebarikiwa. Nairobi sirudi. Hey, hapa kila mtu before hata, yani ukarimu tu. Nimeona tukiwa pale kwa border control tukiingia, kuna jamaa alikuwa anatafuta msala Mtanzania. Akamwendea afisa wa polisi akamuuliza, namna gani afisa? Afisa akamwambia mzuri. Jamaa akamwambia kwa bahati nzuri naitwa Bakari, nimezaliwa Tanga, na mamangu ni daktari, babangu ni mwanabiashara, kwetu tumezaliwa watatu, mimi ndio wa mwisho. Nikuulize kaka, msala huu wapi? Unajiintroduce before uulize wapi msala. Unajito eti kaka, pole mpaka akaanza kumuuliza, ningependa kuuliza, je, umekazwa? Akamwambia basi haina noma, enda mbele kidogo alafu pinda kushoto, utapata njia ama nikusindikize. Haki ya Mungu. Kenya hakunanga story kama hiyo, kila mtu ako mbio. Kama ni msala unasikianga, oya huko mkojo wangi,